Asante sana. Brother Haji, karibu sana na nishukuru sana kuwepo kwako hapa leo hii. Swali nitaanza moja tu and then utaendelea. Kwa watu wote ambao kwa pamoja, yaani wewe umegundua wana kitu gani cha tofauti ambacho kimewafanya waweze kufanikiwa katika kazi zao? Kazi ni kwako, uwanja wako.
Asante. Habari za mchana mabibi na mabwana. Swali lake jepesi tu ni technology. Jibu lake ni technology. Ukiwasikiliza wazungumzaji wote wameunganisha mafanikio yao na technology wote, hakuna aliyetoka nje ya reli, na ndio maana leo tuko hapa. Tuanzie tulipo. Mimi binafsi ni sehemu ya watu au Watanzania waliofaidika sana na technology, waliofaidika sana na social media. Yes, kuanzia huko nyuma nimefanya nao kazi kwa miaka mingi kidogo kama influencer, kama brand ambassador, lakini walinichukua kwa sababu ya technology, kwa sababu ya social media. Nilikuwa na teta na wenzetu wa Yas, wakanambia, Mr. Manara, unafahamu investment yetu hivi sasa kampuni ya Yas ni shilingi trilioni 1 za Kitanzania? Nani anajua? It's a lot. Investment kubwa sana wamefanya. Majuzi nilikuwa niko Pemba katika shughuli zangu. Leo kila kitongoji cha Pemba na Unguja yake, kwa maana ya Zanzibar, Yas imetapakaa kila mahali na ni mtandao wa 5G. 5G, mabibi na mabwana. Nenda Arusha, nenda Tanga, nenda Mbeya, nenda Mwanza, nenda miji mikuu yote ni 5G, na miji mingine yote mpaka kwetu Ujiji ni 4G. 1 trillion T shillings imekuwa invested pale. Tuwapigie makofi mengi sana Yas. Nikirudi katika point ya social media na technology, ndugu zangu, bila technology dunia haipo. Hawa ni waite influencers wetu wote wako Tanzania hapa, hakuna aliyepo mbali, lakini angalia ilivyounganishwa dot ya kilimo, sekta ya uvuvi, biashara, michezo na kila kitu ambacho kimeifanya dunia imekuwa zaidi ya kiganjani. Mimi nilianza kazi hii ya kwenye social media sio miaka mingi, lakini nilipoingia kwenye mpira kama spokesman, nikasema huu mpira huu hatujauunganisha katika dunia ya sasa, hauzungumzwi vilivyo kwenye social media. Nikaanza kutumia utani wa Simba na Yanga kufurahisha watu, nikaanza kuinfluence watu kupenda mpira. Wakati ule wanawake walikuwa wanaogopa kwenda mipirani, wanasema kuna fujo, hawaendi na familia, mume na mke na watoto. Nikaanza kuaminisha watu kupitia social media kwamba mpira ni sehemu salama, michezo ni sehemu salama na unaweza ukenda na familia. Tukaanza kujaza viwanja vya mpira ikiwemo Benjamin Mkapa.
Kwa kutumia social media, kwa kutumia technology. Tulifanya kazi na watu wa radio, watu wa TV, lakini influence kubwa tuliyoitumia ni technology, ni social media. Leo hakuna mtu anaona haya kwenda mpirani. Kina dada sasa wanavaa na tops zao wanakwenda kwenye viwanja vya mpira kuangalia Yanga yao, kuangalia Simba yao, kuangalia timu ya taifa. Ni kwa sababu ya nguvu tu ya technology, ni kwa sababu ya nguvu ya social media. Faida nyingine kubwa ambayo binafsi labda niliipata kupitia social media na technology, pengine nikapata kuwa balozi wa makampuni mengi zaidi kuliko influencers wengi, ni kwa sababu ya social media, ni kwa sababu ya technology. Na Yas wanatuthibitishia hilo. Huwa napenda kwenda kwenye hifadhi zetu. Mwaka huu nilikwenda Serengeti. Huwa wale makampuni ya utalii wanaandaa zile lunch zile za mbugani, nadhani wengi mnafahamu. Sasa nimefika pale na familia, imeletwa pale lunch box tunakula, lakini nilikuwa kuna tangazo lazima nilipandishe tena, lilikuwa tangazo la Yas. Nikasema mtume, saizi saa 7 hii nafanyaje? Nafungua simu yangu, mtandao uko 4G mbugani Serengeti. Yaani badala ya kupandisha lile tangazo nililolikusudia, nikaona hapa tangazo bora zaidi ni kupandisha mtandao wa Yas uko ndani ya hifadhi ya Serengeti. 4G imesimama namna hivi ndani ya hifadhi. Hongereni sana viongozi wa Yas, mmerahisisha nchi, mmerahisisha Tanzania, mmetufanya tuwe karibu zaidi kuliko tulivyokuwa. Hongereni sana influencers ambao mmekuja kutuelezea mafanikio ya teknoloji na biashara zenu. Kila nilikuwa nikikaa nikiangalia naiona nafasi mlowapa vijana kujikwamua kupitia social media, kujikwamua kupitia technology. Tuanzie hapa tulipo, tunaweza kufika mahali pazuri zaidi. Bila kufanya hivyo, tukategemea dunia ya zamani ya wazee wetu, hatutasogea. Sasa hivi dunia ipo kwenye mkono wako, na Yas wametuletea mradi huu. Tuzungumze wote kwa pamoja. Yas, Yas. Yangu ni machache, nisiwachoshe time hii. Nimeona chakula kiko tayari na nawajua matumbo yashaanza kuchoka. Kwa hiyo bwana MC, mimi yangu yalikuwa hayo kama influencer, kama balozi wa kampuni hii kubwa kabisa ambayo najivunia kuendelea kufanya nayo kazi na ni sehemu ya maisha yangu. Yaani mimi ni pro Yas toka zamani huko. Ni mtu ambaye naona raha kufanya kazi na kampuni hii, na huwa nawachekesha watu. Watoto wangu siku nyingine wanachukua simu hivi, akiona sijui wifi leo imekata, anachukua simu anajikopesha. Siku hizi kumbe kuna mikopo mnafanya, sijui jirushe, jibustishe. Kwa hiyo nina vimikopo mikopo vingi vya watoto. Sasa kila siku nabadilisha, naita nini? Password. Lakini watoto siku hizi wajanja, baada ya siku mbili wanajua password ya baba, wanaingia, wanajibustisha, wanajiwezesha. Hongereni sana, hongereni. Na niwapongeze pia watu wenu wa creative. Mmekuwa na vitu vingi mnakuja navyo kila wakati. Biashara ni matangazo. Mnafanya kazi nzuri sana na CEO na timu yako ya dadangu hapa Kazi nzuri sana, marketing mnafanya kazi nzuri, COO na staff wote wa Yas. Nimetengeneza familia kubwa ya Yas kupitia social media, kupitia technology. God bless you. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika na awabariki kampuni ya Yas. Thanks a lot.